Ingawa walijifungua wamama wa Kiebrania, watoto wa vijana hawakupeanwa wauawe, kwa sababu Mungu anajua kulinda watu wake. Na wakati huu ndio wakati ambapo kuna mama mmoja naye akazaa kijana, akapendezwa sana na yule kijana, na ni wakati ulikuwa mbaya, kwa sababu wamama wote wa Kiebrania walikuwa wanauawa. Alipozaa mtoto akamvisha ndani ya nyumba, akamvisha pale, akasema ya kwamba huyu wangu sitapeana, hata kama wengine wanapeana, wangu nimekataa na yeye sitapeana, na wangu nitavisha. Akamvisha. Baada ya kukaa na yeye muda, akaona ya kwamba sitaweza kumvisha tena, washa niende nimuvishe kule kwa mito kule, mahali hata akilia kilio chake hakitasikika. Haleluya! Mama akatengeneza kasanduku kazuri. Alipotengeneza kasanduku, tunaona ya kwamba akaenda akamweka kule kwa mto. Mahali pale ni mahali ambapo anajaribu kumlinda mama yake, mtoto wake, lakini kama amemweka kwa hatari, ni kama amempelekea wa mbu kule na wanyama, maana ni msituni na ni mtoto mdogo. Wakati alikuwa amemvisha pale, alikuwa sasa hana uwezo mwingine wa kumlinda mtoto wake. Ile uwezo tu ako nayo ni kutengeneza kasanduku na kumweka pale kando. Kuna mtu anasema hata kama nitashinda hii vita, hata kama nitashinda hiyo, nitaishinda namna gani na sina uwezo wa kujitetea mimi. Nimekuja nikwambie, sio wewe, ni Jehova aliyekuita, atakupatia na ushindi. Unaweza ukakosa, lakini Simba wa kabila ya Yuda anaweza akatutetea. Tunaona ya kwamba akiwa pale kwa mto, mtoto ambaye mama yake amejifungua ana matumaini na yeye ya kwamba huyu ni kumlea, atakuwa kijana mzuri, atanisaidia, atasimama na nyumba yangu. Lakini Farao ameapa ya kwamba vijana lazima watauawa, vijana wote wa Kiebrania lazima watakufa. Tunaona binti yake Farao akaja kuoga katika mto. Wakati alikuwa anakuja kuoga, akasikia mtoto analia. Yule mtoto akalia kwa sauti. Mama akasikia kuna mtoto analia, akasema endeni mletee yule mtoto. Wakaenda wale wafanyakazi wakachukua mtoto wakampelekea binti Farao. Akaona ni kakijana kazuri sana, Kakihibrania, kako hapa, very handsome. Yule mama akapendezwa na mtoto. Haleluya. Akapendezwa na kale katoto, akasema haka ni kazuri, nitaenda kukalea. Wakati alikapenda sana, yule mama ambaye alikuwa pale ni anti yake Musa, akamuuliza, nikutafutie mama wa Kiebrania anayeweza kumlinda huyu mtoto? Akasema ndiyo, enda unitafutie. Akaenda akamuita mama yake Musa, akamwambia binti Farao anataka mtu ambaye atamsaidia kumlea ule mtoto. Akaregeshewa mtoto wake. Haleluya. Naye binti Farao akamwambia ya kwamba nitakuwa ninakulipa kila mwezi, na baada ya miezi 3 utaniletea mtoto wangu akiwa mkubwa. Yule mama wa Kiebrania ambaye hangeweza kulinda mtoto wake, kwa sababu tuna uwezo ambaye unatokaga kwa Mungu, akaregeshewa mtoto wake na akawa analipwa kumlea mtoto wake. Ambia jirani yako inawezekana. Kile kinaonekana ni kigumu kwa Bwana kinawezekana. Wakati ameingilia katika maisha yako, hata kama hakuna njia, njia zitapatikana. Haleluya. Watoto wanauawa, lakini Musa alikuwa analelewa State House, Na yule ambaye anaishi pale State House ni yule anasema ya kwamba lazima watoto wote wa vijana waweze kuuawa, lakini Musa amependwa na binti ya mfalme. Hakuna mtu angeweza kugusa Musa. Nimekuja nikuambie, hata kama tunaishi katika nyakati mbaya, bado itasimama kwa uwezo wa Jehova.